Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Mariam Kobelo, mkuu wa idara ya huduma za utalii na masoko kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro. Leo tuko hapa kama mnavyoona, tumekuja kutoa kadi hizi kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi Bwana Abdulrazak Badru kwa wenzetu wa BMT. Hii ni ishara kwamba tuna ushirikiano kati ya mamlaka na taasisi nyingine ambazo zinahakikisha kwamba utalii kwa namna moja au nyingine unatangazwa. Na leo tunakabidhi kadi hizi zipatazo 500. Na uzuri wa kadi hizi ni kwamba mtu atakapokuwa nayo anaweza akatumia katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika viwanja vya mpira. Kwa hiyo tunaomba mpokee kwa niaba ya kamishna ili sasa Watanzania ambao watabahatika waweze kuzitumia kwa vile inavyostahili. Lakini hii pia ni njia mojawapo ya kuonyesha ushirikiano kama nilivyosema, lakini michezo na utalii huwezi kuitenganisha, ni kitu kimoja, na inamaanisha kwamba watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutazama. Lakini pia tukumbuke michezo ni sehemu ya utalii, na ndio maana sisi kama Ngorongoro tumeona ni fursa adhimu ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na BMT na kupeleka huu ujumbe mzuri kwa Watanzania, lakini pia kuisema kwamba Tanzania ni sehemu nzuri kwa ajili ya watu kufanya shughuli hizi za kiutalii ikiwemo Ngorongoro. Na wote tunafahamu Ngorongoro ni sehemu ambayo ina urithi wa kiutamaduni, lakini pia ni sehemu ambayo ina vivutio mbalimbali ikiwemo Ngorongoro Crater. Na sisi leo tunasema from the pitch to the Ngorongoro Crater. Na hii inamaanisha na inadhihirisha kwamba Ngorongoro ni premier safari destination. Pia tukumbuke kwamba Ngorongoro ndiyo African Leading Tourist Attraction kwa mwaka huu wa 2025. Karibuni sana Ngorongoro.
Pekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 Mamlaka ya Hifadhi, peleka salamu zetu kwa Bwana Badru, wizara kwa ujumla ya Maliasili na Utalii, waziri, katibu mkuu na wengine wote. Jamani, kama mlivyoona ndugu wa Tanzania, tumepokea tiketi 500 kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Hii ni katika zile zile harakati zetu za kuunga jitihada za taifa letu kuelekea kubakiza kombe nyumbani. Mamlaka ya Hifadhi wameona na wenyewe wajitolee, walete tiketi hizi kwa ajili ya kusaidia wale Watanzania ambao wanahitaji kuja uwanjani lakini wanajua hawana uwezo wa kununua tiketi. Mamlaka imefanya jambo kubwa sana. Na mimi naomba niseme hapa kwa uwazi kabisa, kitu ambacho Mamlaka ya Hifadhi imefanya ni kitu ambacho ni cha kukumbukwa, na naamini wamejitambua na kujipambanua kuona kwamba wao ni sehemu ya mafanikio ya nchi hii. Lakini sio hilo tu, kupitia jambo hili naamini kila Mtanzania atakayechukua tiketi hii leo kupitia mamlaka ya Ngorongoro ajipange kwenda kutembelea hifadhi ya Ngorongoro. Mimi na familia yangu Disemba mwaka jana tulikuwa Ngorongoro, na huu ni utaratibu wangu mimi, naita na wengine, jamani, ukienda Ngorongoro hutajuta. Tutoke uwanjani tumalize mashindano, tulete kombe letu tukasherekee Ngorongoro Crater. Watu wote kwa pamoja tuungane, tuendeni. Naomba tuwashukuru sana Mamlaka ya Hifadhi, lakini niwaambie Watanzania njooni uwanjani. Wakati mnakuja uwanjani mkae mkijua kwamba mnakuja uwanjani watu 500 kwa hisani ya Ngorongoro. Mungu awabariki sana, na sisi tutaendelea kutangaza utalii wa Ngorongoro na vivutio vingine vya Tanzania, na nitoe wito kwa pia maeneo mengine ya utalii ya Tanzania kujitolea kuja na wenyewe kuunga mkono jitihada hizi. Kupitia shughuli zetu hizi za michezo, sisi tunapeleka ujumbe mkubwa sana kuhusu utalii, kwa sababu michezo yenyewe ni utalii, na kama kuna sehemu kubwa sana ambako unaweza uka win marketing ya utalii ni kupitia kwenye michezo. Tunawashukuru sana Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Tutapeleka ujumbe kuhusu mazuri ya Ngorongoro, na tunaamini sisi Ngorongoro is the best destination kwa Tanzania kwenda kuitembelea. Asanteni sana Watanzania, njooni uwanjani, tiketi niko nazo, siwezi kuingia nazo mwenyewe. Karibuni watu 500 tayari, ukitoa zile 20,000 zilizotangazwa, kuna zingine 500 zimejitokeza asubuhi na nyingine nyingi zinaendelea kujitokeza. Tushindwe wenyewe leo kujaza uwanja na kuishangilia Taifa Stars. Kama Ngorongoro wamekuja, wewe ni nani? Hii na mimi nimo.